ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور المحدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أيها الإخوة الكرام، إن هذا اليوم هو يوم عظيم، يوم من أيام الله المبارك، فهنيئا لكم ما صمتم وما أفطرتكم، وجزاء ثواب من ربكم ما قدمتم. وإن من أعظم ما من الله به عليكم أن هداكم للصيام والقيام، كما قال الله تبارك وتعالى: ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ndugu zangu katika imani, Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, inna hadha yawmun huwa yawmun adhim, yawmun min ayami llahi almubarak. Ndugu zanguni katika iman, hii siku ya leo ni siku ambayo iliyokuwa tukufu, miongoni mwa siku ambayo aliyochagua Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku ambayo yenye baraka, siku hii ya leo. Ndugu zangu katika iman, fahani'an lakum ma sumtum wa ma aftartukum, pongezeni, hongereni kwa ibada mlokuwa mmeifanya, ibada ya kufunga na ibada ya kufungua, zote ni ibada kwa siku hii ya leo. Hongereni ndugu zangu katika imani. Wa inna min a'zam ma manna Allahu bihi alaykum an hadakum lisiyami walqiyam. Ndugu zanguni katika imani, katika neema kubwa alotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala katika hii siku ya leo ni kutujalia, ndugu zanguni katika imani, kwa waumini kuwafikiwa na Mola wao kufunga mwezi wa Ramadhani na kusimama kisimamo cha usiku. Ndugu zangu katika imani, hii ni neema iliyokuwa kubwa kwa yule ambaye aliyafikiwa na Mola wake, kwani wako miongoni mwetu ambao walitamani kufunga mwezi wa Ramadhani, lakini kwa kadari ya Allah wako ambao waliokuwa ni wagonjwa na wako ambao walotangulia mbele ya haki. Allah kaniwafikisha mimi na wewe kuweza kutekeleza yale ambao aliotuwajibishia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, ndio pale Allah tabaraka wa taala aliposema walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na mtukuzeni Allah tabaraka wa taala, mtukuzeni Mola wenu kwa neema aliyojalieni ya kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani na kusimama kutekeleza yale ambayo ya kujikurubisha kwa Mola wenu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, taalamuna wafakakumullah, mnajua fika katika nyoyo zenu, lisaim farhatani yafrahuma, mfungaji ana furaha mbili kuu kwake yeye katika moyo wake. Furaha ya kwanza, idha aftara fariha bifitrihi, anapofungua kama siku ya leo anafurahi kwa moyo wake kwa kutekeleza ibada alowajibishiwa na Mola wake. Furaha ya kwanza. Na furaha ya pili, ndugu zangu katika imani, ambayo ni kubwa kushinda furaha ya kwanza, idha laqiya rabbah fariha bisiyamihi, anapokutana na Mola wake siku ya Kiyama anafurahi kwa yale malipo na ile ikhlasi aliyokuwa naye katika moyo wake ya kutekeleza malipo, kutekeleza ibada kwa kutarajia malipo kutoka kwa Mola wake. Ana furaha kwa sababu ya furaha hiyo. Ndugu zangu katika imani, angalieni hali ya siku ya Kiyama na mshtuko wa Kiyama na hali nzito watakaokuwa nao viumbe siku ya Kiyama, lakini wallahi watafaulu waliokuwa ni wakweli kwa Mola wao kwa kufunga funga iliyokuwa ya kweli na kusimama kisimamo kilichokuwa kwa kweli kwa Allah. Atawaita siku ya Kiyama kwa kuwaambia kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayamin khaliya, kuleni leo na mnywe, pongezeni kwenu nyinyi kwa yale masiku mliojizuia kula na kunywa na yale yote yaliyokuwa ni halali mkaamua kuyawacha kwa sababu ya kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. As'alullah rabbal arshil karim bimanni wa fadli wa ihsani an yaj'alna min ahli hadhihi alaya. Twamuomba Mola wetu atujalie kuwa ni miongoni watakaoitwa siku ya Kiyama na kuitwa kupewa malipo na kuwa na furaha ya kutekeleza ibada hii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, kana Ramadhan madrasatun iman wa birrin wa ihsan wa sidqin wa in'am ta'alamna fiha kathirun wa kathirun wa kathirun. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhani ambao tumeuaga jana ni mwezi ambao ilikuwa ni madrasa tosha katika nyoyo za waumini. Tumejifundisha yaliyokuwa mengi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumejifundisha ukweli, tumelelewa malezi ya kiimani katika mwezi wa Ramadhani. Tumekuwa ni watu ambao tumekumbuka na kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'alamna fiha kathirun wa kathirun wa kathirun. Tumejifundisha yaliyokuwa mengi, si haya tu, lakini yalikuwa ni mengi na mengi na mengi. Na hii ni taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Ishna Ramadhan hayatun imaniyan, hayatun tarbawiyan. Tumeishi katika mwezi wa Ramadhani katika hali ya imani ya kweli. Tumelelewa na Ramadhani malezi yaliyokuwa ya kweli. Ndugu zangu katika imani, hali tuliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani ni hali ya imani ya kweli. Kila mmoja anamhurumia ndugu yake Muislamu. Watu, ndugu zangu katika imani, si masikini wala si tajiri, kila mmoja anaweza akagawana ndugu yake Muislamu kwa yatende, kwa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, kwa yatende. Ni yote yalitokana na nini? Ni kwa sababu uhai wa kiimani. Leo tunauaga mwezi wa Ramadhani, tunamuomba Allah ajalie amimine imani hii katika umri wetu. Ndugu zangu katika imani, wa inna kulla lahdhati Ramadhan almurabbiya, na kila hatua ya Ramadhani iliyokuwa mlezi wetu mimi na wewe, litakulu lana, inatuambia hakadha falitakunu ala muddi lahdhati umri mahma imtadda bikum zaman. Ramadhani inatuaga jana na ituambia hivi ndivyo mnavyotakiwa kuishi maisha ya imani, maisha ya Uislamu, maisha ya upendo, maisha ya huruma. Hivi Allah atakavyowajalia katika maisha yenu, vile Mola wenu atakavyowapa umri na fursa ya kuishi huko mtakavyojaliwa. Hii ndio uhai wa kiimani. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani imeingia ya haraka, wallahi imeondoka ya haraka. Ndugu zangu, ninarudia, katika maisha yangu nilopata akili, si yangu tu, hata katika nyoyo zenu, hakuna Ramadhani iliyokuja kwa haraka na ikaondoka kama hii. Hakuna Ramadhani iliyoondoka na ikarudi ikaondoka kwa haraka kama hii. Sikilizeni ndugu zangu katika imani, baada ya kutafakari kuondoka kwa Ramadhani, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ardah kana yaqul ya laita ash-shi'ri min hadha al-maqbul fanuhannihi wa min hadha al-mahrum fanu'azzihi. Laiti tungelijua zile kheri za mwezi wa Ramadhani yanayopatikana ndani ya Ramadhani, kwa wale watakaofaulu tuweze kuwapa pongezi, tuwapongeze, na wale watakaonyimwa fadhila na mwezi wa Ramadhani tuweze kuwapa pole, kwa sababu ni hasara iliyokuwa kubwa. Ndugu zangu katika imani, rawa al-Imam al-Baihaqi alayhi rahmatullah, rawa al-Imam al-Baihaqi alayhi rahmatullah wa Ibn Khuzaimah na wengineo min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu arda anna Rasul alayhi salatu wassalam sa'ida minbar faqala amin amin amin. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anapanda juu ya mimbar, na mnafahamu mimbari ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ina daraja tatu. Kila akipanda Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema amin amin amin. Falamma nazal, alipotelemka, kila ya Rasulullah sana'ata amran ma kunta tasna min qabl, ewe Mtume wa Allah, umefanya jambo ambalo si mazoea kukusikia ukilifanya. Tueleze jambo lenyewe ni lipi, tufahamishe ni nini hicho. Subhanallah. Angalieni ndugu zangu katika imani, tegeni masikio ndugu zangu katika imani, msikie yale ambayo aliyotaja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala atani Jibril, atani Jibril, amenijia Jibril. Faqala ya Muhammad raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun, amekula hasara kisha amekula hasara kisha amekula hasara. Qultu man hadha ya Jibril, ni nani aliyekula hasara hii? Qala man dhukirta indahu falam yusalli alayk, yule ambaye linatajwa jina lako hali ya kwamba yeye hakuswali, hakutaki rehma kwa Allah, kala hasara. Qul amin. Jibril anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema amin. Ar-Rasul alayhi salatu wassalam yaqul amin. Thumma raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun, amekula hasara kisha akala hasara na akala hasara. Man hadha ya Jibril? Qala alayhi salatu wassalam rajulun adraka abawayhi ahaduhuma au kilayhima, mtu ambaye amewafikiwa na Mola wake, kajaaliwa akawa na wazazi wawili, mmoja au wote wawili, falam yadkhulahu aljanna, haikuwa sababu ya wazazi hawa kumuingiza mtu huyo katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Amekula hasara. Qul amin, sema amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitikia dua ya Jibril, alisema amin. Ndugu zangu katika imani, kisha Jibril anakandamiza msumari wa mwisho, ni mgumu mzito kwa waumini. Thumma raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun, kisha amekula hasara, ameangamia. Nani huyu ewe Jibril? Mtume anamuuliza Jibril, rajulun dakhala alayhi Ramadhan falam yughfar lah, mtu ambaye Ramadhani imeafikiwa naye, Allah kamjaalia. Wengi Allah hakuwajaalia, Allah kamjaalia mtu huyu akaingiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani unaondoka hali ya kwamba hakusamewa madhambi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Jibril, qul, sema we Muhammad, amin. Anasema amin. Ndugu zangu katika imani, fa ayul khasara a'zam min hadha, ipi hasara iliyokuwa kubwa kushinda hii? Ipi iliyokuwa kubwa kushinda hii? Yadu alaihim Jibril, Jibril ndiye muombaji wa dua hii, aminul wahi, ambaye ndiye anaomba dua hii, na anaitikia ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Allah tabaraka wa taala. Allahumma stajib, ewe Mola wangu itikia dua ya Jibril. Ipi hasara kushinda hii? Ndugu zangu, sisi Allah katujalia, katupa mtihani, tumefiwa na wazazi wetu. Tunamwomba Allah atusamehe katika yale yaliyokuwa yametangulia tuliowafanyia wazazi wetu. Nyinyi mliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hebu chukueni fursa ya njia ya kwenda peponi, tunaitamani kupitia kwenu nyinyi. Angalieni Muhammad ibn Munkadir alayhi rahmatullah, kana yadhau khaddahu ala al-ardi fayaqul li ummihi. Angalieni mwenendo wa masalafi ridwanullahi alayhim, walikuwa wanawaambia wazazi wao, anaweka paji la uso katika mgongo ardhi, kisha anamwambia mama yake, dhai qadamiki ala khaddihi, weka nyayo yako katika shavu langu, weka nipate huruma ya Allah tabaraka wa taala. Anajua kwamba sababu ya pepo ni yeye kumtendea mzazi wake kheri. Ipi hasara kushinda hii, ndugu zangu katika imani? Walijua nini sila yao baina yao na Mola wao. Vipi wewe ndugu yangu katika imani, unamfanyia nini mzazi wako? Ndugu zangu katika imani, mara Hasan Basriyun alayhi rahmatullah bishababin yarqusuna yawm al-Eid.
Hasan Basri alayhi rahmatullah anapita kwa vijana wanafurahi siku ya Idi. Siku ya Idi furaha ni kama mlivyomsikia jana shekhe wetu Sheikh Jabir, Allah muhifadhi, aliposema furaha ina kikomo na ina kipimo. Hebu tuangalieni furaha hii ya leo ni furaha gani inaweza kukithirisha ikawa ni kubwa katika nyoyo zetu. Anapita Hasan Basri alayhi rahmatullah, anawaambia vijana ambao walikuta wanacheza wanafurahi, anawaambia in kuntum maqbulin, mna nini mpaka mkafika mahala mnafurahi mnacheka kiasi hiki? Ikiwa nyinyi mmefurahia kwa sababu ya amali zenu zilizokuwa za kheri, Allah kazitakabalia. Fama hadha amalun shakirin, hii siyo njia ya watu wenye kumshukuru Mola wao. Wa in kuntum mahrumin, na ikiwa nyinyi mmenyimwa fadhila za mwezi wa Ramadhani, lieni, tubieni, muombeni Allah kwa mapungufu mliokuwa nayo ya kibinadamu, Allah watakabalie saumu zenu. Sio siku ya kufurahi, sio siku ya kucheka ikapindukia mipaka. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo mfano wa kuigwa. Sasa angalia hasara aliomba Jibril alayhi salatu wassalam kwa watu kama hawa. Fayakunu Ramadhan shahru naqmata alayhim. Kuna watu ndugu zangu katika imani ambao Ramadhani haina saada, haina utulivu kwa wao. Kwa siku hii ya leo inakuwa ni mtihani wallahi wa kumwasi Allah tabaraka wa taala. Ramadhani inakuwa naqama alayhim, mtihani mzito juu yao, wa sababan lihurumanihim thawab, na inakuwa ni sababu ya kunyimwa thawabu katika siku hii ya leo, wa dukhulihim an-nar, na kuingizwa katika moto wa jahannam, wa iyadhan billahi min dhalik, kwa siku hii ya leo. Ndugu zangu katika imani, inna hadha sinfu minan nas, watu ambao waliona kuabudu ni mwezi wa Ramadhani, wakawa na matarajio baada ya Ramadhani waondoke misikitini, waache kheri, waache maisha ya kiimani. Watu wa sampuli hii ndugu zangu katika imani, hum ashabul qulub alqasiya, ni watu ambao wenye nyoyo zilizokuwa ni ngumu sana. Kam tutla alaina ayatul Quran wa qulubuna wallah kalhijaratun au ashaddu qaswa. Tunasikia Qurani, tunasikia mawaidha, tunasikia na kusikia, lakini wallahi nyoyo zetu zinakuwa kama vile ni mawe. Tena inawezekana mawe yakawa nafuu, kuna mawe yenye kulia kwa kuogopa adhabu ya Allah tabaraka wa taala, lakini kuna nyoyo ambazo ni ngumu kushinda hata mawe. Ndugu zangu katika imani, haulai wallah la yaziduhum Ramadhan min Allah illa bu'da, haiwi Ramadhani juu yao kuzidishiwa kwa Mola wao ila ni kuwa mbali na Mola wao. Wala tazidu bashair rahman illa sudda, wala hakuna kinachowazidishia katika bishara za Allah subhanahu wa ta'ala, katika mambo yaliyokuwa ya kheri, ya kukimbilia kheri, ila kila wanavyoambiwa, kila wanavyokumbushwa, mioyo yao ndio ya kufunga haki. Ni watu wa sampuli gani? Ni watu wenye mioyo ya namna gani? Ndugu zangu katika imani, ndugu zanguni katika imani, subhanallah, la shabun huna yatruku anil maasi. Sikwambii katika nyanja hii vijana wakaamua kuacha maasi, wala sheikhun yatruku anil qabihi, wala mtu mzima anaacha mambo yaliyokuwa mabaya. Ndugu zangu katika imani, hii ni funzo kwa Ramadhani kuingia, ni funzo lililokuwa kubwa. Maisha tulioishi ni maisha ya kiimani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, hebu tufikirie katika nyoyo zetu, tukumbuke, wa hal lahadhati Ramadhan illa min a'marina. Tutulie tukumbuke, wa hal lahadhati Ramadhan illa min a'marina, haikuwa hatua za ndani ya Ramadhani isipokuwa ni sehemu katika maisha yetu, ni sehemu katika umri wetu. Huwezi ukakumbuka imepita Ramadhani fupi sana sana, usidhani ni Ramadhani iliyokuwa imepita kwetu, bali wallahi kilichopita ni matendo yetu ambayo ni miongoni mwa umri wetu. Umeondoka ni umri wetu. Nada bina almunadin bariha waqala wadaa Ramadhan. Jana mlisikia aliyenadi mwenye kunadi akasema wadaa Ramadhan, imetuaga Ramadhani.
Waqala idu ghadan, na akasema Idi kesho, tunaswali kesho. Mmesikia wangapi? Mmesikia? Ndio maana tukao hapa msikitini tumesikia. Ya laita shi'ri, lau tungelijua ma hala hina yunadi bi ahadina wadaa dunya ayuqalu lahu aiduka ghadan. Laiti tungelijua tukafahamu yule mwenye kunadi akatunadi kwa kutuambia kwa heri, kesho unaiaga dunia yako. Wallahi ingelikita katika nyoyo zetu kwa kujua kwamba kesho ni Idi, tungelimwasi Mola wetu, tungerudia katika yale tulikuwa tunayafanya. Kalla wallah. Ndugu zangu katika imani, kuondoka kwa Ramadhani na kuingia kwa Idi ni mazingatio kwa wale ambao wenye akili. Lakini angalia leo kuna watu fikra zao zimeshafunguka katika jambo yalikuwa maasi. Ndugu zangu katika imani, leo ukiambiwa leo ndiyo siku yako ya kuiaga dunia, utakuwa kwenye hali ya namna gani? Wajaat sakaratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Itakapokuja sakaratul maut, hiyo ndo siku ambayo ulikuwa umeahidiwa, ulikuwa ukikimbia, imefika. Wacha ujeuri, rejea kwa Allah. Umri unapita kwa haraka. Ujeuri tunamfanyia nani? Kalla idha balaghat at-taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafat as-saq bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Hii ni Qur'ani tulosomewa, tuliolia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Allah anasema visivyo mnavyofanya ujeuri pindi roho ya mwanadamu itakapofika kwenye mitulinga ya mabega inataka kutoka. Waqila man raq, pakasema nani ataweza kumponya katika hali hii? Pamoja na yale aliyokuwa nayo, nani anaweza kumwondoshea hali ya namna hii? Wadhanna annahu alfiraq, anayakini kwamba siku hii ya leo anaelekea kwa Mola wake. Waltafati saqu bisaq, kakatika mwanadamu aliyekuwa kimwasi Mola wake. Angalia, hakuna sehemu iliyokuwa ngumu yenye mazingatio kama hapa. Pindi mwanadamu anapokuwa amekufa akaingizwa ndani ya chumba chake, tayari anaandaliwa na safari ya kwenda kwa Mola wake. Idha halla mau'iduka ma'al maut, itakapoijia ajali yako kwa kutelemkiwa na mauti, faqad halla mau'iduka infisalika hatta anil haraka. Wallah, ikifika hatua hiyo tayari wallahi viungo vingine kama wanavyosema wanazuoni kina Sheikh Aman na wengineo kwamba kuna viungo vinatangulia akhera, wallahi, wakati sisi tuko ndani ya dunia tunatembea kwa hali ilivyokuwa ngumu. Ikifika hatua hiyo, ndugu zangu katika imani, baadhi ya viungo vinakatika, vinatangulia mbele ya Allah. Hali ni nzito ndugu zangu katika imani wakati huo. Hebu fikiria wakati huo, yakhla faghairuk yakhla thiyabak, subhanallah. Asiyekuwa wewe mtu mwingine, huenda ulikuwa hutaki hata kusalimie barabarani, lakini ndio siku hiyo anakuvua nguo zako. Umetolewa kwenye kitanda chako, unawekwa ndugu zangu katika kitanda kimewekwa juu matofali. Angalia heshima yako ilikuwa ni wapi. Anakuja mwingine, faghairuk wallahi yakhla thiyabak, mwingine anakuja kuondolea mavazi yako. Wa ghairuk yaghsiluk, na mwingine ndio anakuja kukuosha leo, anakuwa busy nayo kwenye kukuosha. Wa ghairuk yukafinuk, na mtu mwingine ulizoea kuvaa mwenyewe na kuvishwa na familia yako, mke wako, lakini siku hiyo anakuja mtu baki kabisa, anakuja kuvika sanda. Bal wa ghairuk yatawalla shuunik, bali mtu mwingine ambaye anaweza kuwa yuko nje ya mamlaka yenu katika upande wa familia, lakini ndiye ambaye mwenye kutawala, kukutawala wewe siku hiyo. Tamzika saa ngapi? Saa 7. Tamzika saa ngapi? Saa 10. Ila rabbika yawma idhin almasaq, siku hiyo ni kuchungwa, kupelekwa kwa Mola wako. Huwezi ukakumbuka unataka kumwasi Mola wako. Wa fi dhalika sumitan maitan, wakati wewe unaitwa maiti tena. Wasumia atfalika aitaman, subhanallah, watoto wako kabla hujazikwa jina lao linabadilika, wanaitwa mayatima hawa. Sikwambii hiyo tu, wazaujatik yusamina alaramil, bali wake zako wanaitwa tayari ni wajane. Wa malika tusamma tarika, mali yako tena si milki yako, inaitwa ni mali ambayo iliyoachwa, mali yenye kustahiki watu wengine. Huwezi kukumbuka hali ya namna hii. Qariban wallah taghrubu shumusina, Ni muda karibu mno, jua letu linakwenda kuzama, uhai wetu unakwenda mbali sana, tunakwenda kuzama, tunakwenda kwa Allah tabaraka wa taala, tunakwenda kumwambia rasilimali zetu za pumzi wetu tulizitumia vipi katika maisha haya. Wayarhal haluna, na hali zetu zinaondoka. Ndugu zangu katika imani, aina fulani wa fulani, yuko wapi fulani na fulani? Wa aina, wako wapi? Mimman arafnahum, tulikuwa tunawajua, wako wapi? Qad ufiya fi dunya minhum al-athar, wako ambao wameondoka, wamekwenda mbele ya haki, hali ya kwamba Allah amewaridhia. Tunawajua wako wangapi ambao leo tunawafahamu walikuwa wanafanya matendo yaliyokuwa mema. Waqad anzaluhu ba'da alqusuri mudhayaqa alhufri, wameteremshwa katika mwanandani, tena wameweka katika ubavu wa kaburi, baada yale majumba ambayo walikuwa wanakalia, baada ya rasilimali za majumba walikuwa wanayatumia. Lakini wallahi, angalia mwanadamu anakwenda anawekwa ndani ya udongo ambao ndoka na shuka iliyokuwa moja. Hali ya namna gani ya Muislamu kumwasi Mola wake? Ndugu zangu katika imani, yote haya huwezi ukafikiria kwa hali ya namna ya leo. Uondoke kwa Allah kiasi ambacho mpaka wanyama, paka unayemfuga, mbwa, binadamu, majirani wanamuomba Allah tabaraka wa taala, ewe Mola wetu msame kiumbe huyu. Allah alikuwa anakufanyia kheri huyu, Allah alikuwa anakusujudia huyu, ewe Mola wetu tunakuomba umsame kiumbe huyu. Hutamani kuondoka katika hali ya namna hii, au unaotaka uondoke mpaka yule mbwa unayemfuga, paka unayemfuga, unampa chakula, sisimizi ambao wako wanazunguka nyumba yako ndio wanaokulaani, wanamuomba Allah, Allah awajalie kila la kheri. Wewe kutangulia mbele ya haki ilikuwa ni udhia kwa wao. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Abi Qatada, murra alayhi aljanaza faqala mustarihun wa mustarahu minhu, limepita jeneza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mustarihun wa mustarahu minhu, anastarehe mtu huyu na watu wanastarehe kupitia kwake mtu huyu. Wakamuuliza masahaba, ya Rasulullah, wama mustarihun wa mustarahu minhu, ewe Mtume wa Allah tuambie nani mustarihun wa mustarahu minhu, nani mwenye kustarehe na watu wenye kustarehe kwake yeye? Qala innal abda almu'min yastarihu min nasabi dunya, mja ambaye mwenye kumwamini Allah aliyejua kwamba atafikwa na ajali anaweza anastarehe kutokana na kifo chake kwa sababu ya tabu alizopata katika maisha ya ulimwengu. Wa amma alfajir, mtu aliyekuwa asi, mtu aliyekuwa asi, yastarihu minhu ad-dawab wal-ibad wal-an'am, subhanallah, wanastarehe kwa kifo chake aliyekuwa movu, hata wanyama, miji na kadhalika, hata jamadatin, hata visivyokuwa na roho vinamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, vinamshukuru Allah kwa wewe kutangulia mbele ya haki. Huwezi kukumbuka jambo hili ndugu yangu katika imani. Leo tunatakiwa tutafakari, hebu tukumbukeni yale ambayo tuliokuwa tumeandaa mbele ya Mola wetu. Tuangalie tumeandaa vipi. Ndugu zangu, mtu aliyekuwa mwema ni yule ambaye kaandaa nyumba moja duniani, ana nyumba tatu akhera. Anajua kule ndio nyumba zake zilizokuwa za kheri. Lakini yote haya tunayaacha, yote haya tunayaacha. Wewe unaandaa, unahangaika kujenga nyumba, swala zinakupita, kheri zinakupita. Wewe utakutana na Mola wako katika hali ya namna gani? Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha faqihin kadhalika awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhim as-samaa fama bakat alayhim as-samaa wal ard. Ndugu zangu katika imani, Allah atupia mifano, anatuelekeza ili nyoyo zetu zilainike kwa mifano ya watu ambao walikuwa wametangulia. Kam taraku min jannatin wa uyun, wako wangapi? Wako wangapi tunawafahamu ambao watu wale subhanallah wameacha mabustani, mashamba, wa uyun na mito, ma swimming pool. Wako wangapi waliacha vile? Wazuru'in na matunda na vyakula vya namna kwa namna, wa maqamin karim, na majumba ya namna kwa namna. Wako wangapi waliacha? Wa na'matin kanu fiha faqihin, na neema mbalimbali walizokuwa wanazifurahia waliziwacha. Lakini Allah anasema kadhalika awrathnaha qauman akharin, vyote hivyo Walivirithi watu waliokuwa wengine kabisa. Wallahi, niko mimi na shekhe wangu Shekhe Jabir, tuko Zanzibar, tumeingia hoteli, ananisomea aya hii kama vile ambavyo ndio mwanzo ninaisikia. Napiga mifano Mwanza hapa ukipita, wallahi unaambiwa nyumba Nyerodi imejengwa mwaka 1920, 1910 na kitu, 1930 na kitu. Hao wote walinyima chakula, walikwenda mbio, walihangaika, lakini wallahi hivi sasa wamo ndani ya shimo la kaburi. Faya jami'ul amwal wa mujtahidi fil bunyan laysa laka min malika illa al-akfani. Wallah, ewe mwenye kujenga majumba makubwa, ewe mwenye kusanya mali, wallahi huna mali wewe ulokuwa nayo isipokuwa ni ile sanda unaondoka nayo katika mgongo wa ardhi. Bal hiya lilkharab, bali sanda yenyewe inaoza kwa muda mfupi katika shimo la kaburi. Bal hiya lidhahab, inaondoka, inaondoka sanda ambayo wewe ulikwenda spidi, ukawa muongo, ukawa dhalim, ukawa umekusanya, lakini wallahi unaondoka na sanda tunazikwa nayo pale. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo Waislamu wanatakiwa atafakari siku ya kupelekwa kwa Mola wake, ila rabbika yauma idhinil masaq. Ndugu zangu, wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu hivi hamwezi mkaona haya tunayozungumza katika nyoyo zenu? Hebu tafakarini, zindukeni, angalieni. Mwaka jana nashuka kwenye membar, wallahi mtu wa tano au wa sita tunasalimiana naye hapa, shekhe wetu, kiongozi wetu Shekhe Huseni ambaye ametutangulia katika membari hii. Hivi sasa wakati tunasalimiana naye, tunapeana hongera naye, wakad nusiyat akfanuhu wa huwa la yadri, sanda yake inashonwa, si tunapeana naye hongera, yeye maskini mwenzetu hajui. Kumbe leo tunapongezana, tunafurahi mimi na wewe, kumbe sanda zetu zinashonwa, sisi hatujui. Haijulikani ni nani kati yangu mimi na wewe malakul mauti anayemzungukia baina yetu. Hii ndio fursa kwa Muislamu anatakiwa azinduke. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, la tansau fi athnai afrahakum dhamat aini almuslim mahzun dhami'u alkabid ari aljasad mahdumu dar maslubu alahli wal ahl wal mal. Leo, siku hii ya leo, yatakiwa ndugu zangu tutafakari, tukumbuke jicho la Muislamu, jicho la Muislamu ambaye Muislamu yule analia leo, analia, kinachomliza kitu hicho leo, ndugu zangu katika imani, ni jambo gani? Chozi linamtoka, hana furaha katika maisha yake. Wallahi ni kwa sababu ya njaa aliyokuwa nayo, ni kwa sababu ya kuona kwamba nguo hana, ni kwa sababu ya kuangalia kupokonywa mali yake, ni kwa sababu ya kutengwa na familia yake. Ni watu wa sampuli hii tunatakiwa tuwatafakari. Leo niko mimi na wewe, kuna wenzetu subhanallah wako gerezani. Mimi leo kabla sijaja naangalia TV, ndugu zetu wa Misri wako wallahi katika uwanja wanaswali Idi, dababati wa madfaa na matairati zinazunguka juu yao. Yote haya wamejitenga kutafuta radhi za Allah, kutafuta sheria ya Allah tabaraka wa taala. Haya yote Muislamu atafakari. Tuko kwenye neema kama hii, taulizwa kwa neema kama hii. Ndugu zangu katika imani, antum ahlu wa ikhwatun, nyinyi ni ndugu zenu hawa wote. Maskini ndugu yako ulikuwa naye mwezi wa Ramadhani, unagawa naye tende, unamiliki majumba, unamiliki kadha. Yule wallahi hawezi kupata chakula cha futari siku hiyo, lakini unakimbia kumkimbizia tende. Hebu leo muangalie na kesho muangalie, ishi katika maisha haya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Antum maashara almuslimin, enyi ndugu zangu katika imani, aina ahlul maskin, aina ahlul yatim. Leo katika msikiti huu wako wapi ambao leo wanataka kuwalisha maskini, ambaye ana hamu yake, fikra yake ni kumwangalia masikini, anataka kumpa maskini, kumridhisha maskini, yuko wapi? Ndugu zangu katika imani, Allah anatuambia wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inma nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Na wale ambao wanawalisha masikini katika chakula wanachokipenda kwa nafsi yao, Wanawalisha, wanawabembeleza wale maskini wale chakula kile, hali ya kwamba hawataki lolote kwa Mola wao isipokuwa, hawataki shukurani kwa maskini, hawataki jazaa kwa maskini, wanataka ni Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie amali njema kama ile. Ndugu zangu katika imani, aina ahlul yatim, wako wapi leo watu wanaweza kuangalia mayatima? Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, hebu fikiria, toka mbali, rudi, sikiliza maneno yangu. Hebu fikiria leo unakwenda nyumbani kwako, unamchukua mtoto wako, unamshika, unamfurahisha, unambeba, unamkumbatia. Wewe uko katika hali hii, angalia yatima anavyokuangalia kwa jicho lake, angalia anavyokuangalia, kaannahu yaqul, kama vile anasema, laiti mama yangu angelikuwa hapa, laiti baba yangu angelikuwa hapa, laiti na laiti. Leo ndugu zangu katika imani, ilaikum fi kulli hini ainuhu nadhira. Leo ndugu zangu katika imani, kwa kila jicho lielekee kwa kuwaangalia watu hawa, bali kutafuta fadhila za Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ana wakafil yatimi kahataini fil janna, mimi na yule ambaye mwenye kumlea yatima ni kama vile vidole viwili katika pepo. Ndugu zangu, nani ambaye hatakuwa na maia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Nani hatakuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Allahu akbar, Allahu akbar. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, jaddidu fi hadha al-yawm ma buliya min maalim ikhwatu al-muhajirin wal ansar. Ndugu zangu katika imani, hii siku ya leo, ebu ndugu zangu katika imani, kuweni ndugu, fungueni ukurasa mpya wa kuweza kufungua nafsi zenu kwa mitihani iliyokuta imewakumba, kama vile mitihani iliyowapita muhajirina wal ansar. Ndugu zangu katika imani, kunu liyawm li ikhwanikum al ansar, kuweni leo mfano wa kuigwa wa maansar. Waghsiluhu bima'in sidq, osheni undugu wenu kwa maji yaliyokuwa ya kweli. Ndugu zangu katika imani, undugu wa kweli una thamani. Tulie na undugu huu kwa kujua innamal mu'minuna ikhwatun, Waislamu wote ni ndugu, Waislamu wote ni ndugu. Tutafute undugu huu kwa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Huu ndio ukamilifu wa imani. Haya ndio mapenzi yatakayotokoa mbele ya Allah subhanahu wa taala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadhana thumma atba'ahu min sittati min shawwal fakaannama sama dahr, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kisha akafatisha na siku sita ndani ya mwezi wa Ramadhani, fadhila zake ni kama yule ambaye mwenye kufunga mwaka mzima. Haya ni masala tawqifia, ni masala ambayo wengi katika Waislamu yanawapita. Ndugu zangu, fadhila hizi zisitupite. Huenda Ramadhani hayo tukukubaliwa, tutumie fursa ya sita hizi kuweza kukubaliwa. Ndugu zangu katika imani, umri wallahi ni mfupi. Huenda katika umri huu ikawa ni mfupi kwangu mimi na wewe, kabla mwakani hatujafikia. Ndugu zangu katika imani, baada ya kusema haya, narudia kusema kwamba Waislamu leo akae chini, amuombe Allah amkubalie matendo aliyoyafanya kutokana na mapungufu yake aliyoyafanya mwezi wa Ramadhani. Tuna mapungufu yaliyokuwa mengi, wako tuliosengenya, wako tuliosema uongo, wapo tulioiba, wapo tuliodhulumu, wapo na wapo na wapo na wapo. Basi tukae chini tumuombe Allah aweze kutukubalia amali ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani hii huenda ikawa ni ile yenye kutolea ushahidi mbele ya Allah kwa mema tulikuwa tumeyafanya, na huenda Ramadhani hii iliyokuwa imepita ikawa ni moja katika sababu ya kwenda kutolea ushahidi mbele ya Allah, ili mimi na wewe tuwe wenye kuangamia. Iyadhan billah. Tuwe makini katika hii siku ya leo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma arzuqna al-istiqamata fi dinika. Allahumma arzuqna al-istiqamata fi dinika. Allahumma arzuqna al-istiqamata ala dinika fi kulli zaman, fi Ramadan wa fi ghairi Ramadan. Allahumma alif bayna qulubina. Allahumma alif bayna qulubina. Allahumma alif bayna qulubina kama alafta al-muhajirin wal ansar. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر المسلمين في مصر وفي صوماليا وفي كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم إنهم حفاة فاحملهم. اللهم إنهم حفاة فاحملهم. اللهم إنهم عراة فاقصهم. اللهم إنهم جيعان فأشبعهم يا أرحم المساكين ويا ناصر المستضعفين. اللهم طهر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين. اللهم طهر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين وأخرجهم منهم أذلة صاغرين. اللهم اجعلهم هم وأموالهم غنيمة للإسلام والمسلمين.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.